Music.
K-Light, Dobe Pro, Busy Babylon,
Dobe Pro.
Criminal, Criminal.
Kwako na kachilisaga Babu Juma na Luka Luka, mitindo fulani ya kutaga, akili minaweuka, fanya kama una chuma mchicha tembele, ingia kwenye masikio kwa mbele, zidi kunikuna weka na ndele, wajua cheza na ndizi ngedele, mahaba menkolea.
Yeah, umewa hisia za mwili hazitamani kokote. Umewa na akili umeloki usiondoke. Hakuna siri umenikaba pande zote. Mwenendo usibadili niko nawe engo zote.
Squeezy nimeacha vishungi upuzi uko holiday. Nachokwanza kichwani baada ya pesa money way. Mimi ni mjuzi najua mapenzi kwa honey bay. Najua wanga wanaongeaga mengi. Anyway. Sema unachotaka nikupe.
Tuwasemaga kuwa mjini kuna mambo mengi sana. Na usilolijua basi analijua mwanako, au lile ambalo unalijua basi mjuze na mwanako pia, inakuwa ni vizuri zaidi sana. Okay, siku ya leo bwana, tunaanza kuzungumzia kazi ya kwake K Light, okay, ambayo inaenda kwa jina la Criminal. Walimwengu watajiuliza kwa nini Criminal tu na sio kazi za wasanii wengine. Mpaka muda huu na siku 4 nipo jijini Dar es Salaam, nimejaribu kuzungukia sehemu tofauti tofauti, lakini pita pita zangu bwana nikakutana na kazi hapa ambayo ni Criminal ikipigwa sehemu fulani. Okay, naelewa kuwa ni hatua kubwa sana kazi za wasanii wa nyumbani kupigwa jijini Dar es Salaam. Hii inakuwa ni heshima kubwa sana, inamaanisha kazi tunazozifanya basi zinaenda mbali na kufuatiliwa na watu tofauti tofauti. Waona hizi sababu ni ipi ambayo inasababisha kazi ya K Light ambayo inaenda kwa jina la Criminal kupigwa sehemu tofauti tofauti zaidi sana jijini Dar es Salaam? Ni vile tu alivyomshirikisha Country Wizzy au vipi? Hayo ni kwa sababu Mr. Blue naye amehusika. Poa. So mi nimpe shikamoo ya herufi kubwa my bro from another mother ambaye ni K Light. Maana Criminal ni kazi kubwa, ijapokuwa ndo hivyo mpaka muda huu ina watazamaji K72, yaani jumla watazamaji ipo 72,754 ndani ya mwaka mmoja. Kazi na mwaka muda huu, lakini bado inaendelea kusikika tu kwenye klabu. Hii ni hatua kubwa sana na mwanetu aendelee kupiga hatua ambaye ni K Light. Mimi namwombea mafanikio mema. Yes, wasanii wa nyumbani bwana wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi ambazo ni za kitofauti sana, lakini kitu kinachonishangaza, kwa nini mtu anatoka nyumbani anakuja anamshirikisha Country Wizzy, anamshirikisha Mr. Blue, lakini ukipitia ukurasa wa Mr. Blue wa Instagram unakuta hajaposti kile kitu, hajakisapoti. Na maana unaona hizi sababu ni ipi? So unaweza ka drop comment yako hapo down ili tupate kujua nini sababu ya wasanii wa Bongo kushindwa kusapoti kazi za wasanii wa nyumbani, I mean Kigoma, Marekani, DRC, vitu kama hivyo. Lakini pia tukiachana na kazi ya Criminal ambayo K Light alimshirikisha Country Boy pamoja na Mr. Blue, zipo kazi kibao ambazo ameziachia ni kali pia. Mwanetu bwana, kuanzia audio mpaka video hajui kufelisha huyu jamaa. Jamaa anajua kazi, jamaa anajua anachokifanya. Okay, so itakuwa ni unyamwezi mwingi sana endapo ukimfuatilia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Facebook, Twitter. Pia unakuwa ni unyamwezi endapo utasubscribe account yake ya YouTube. Anatumia jina hilo hilo K Light. Mwanetu anajua, mwanetu ni mnyamwezi sana. Okay. Wiki tatu zilizopita ameachia kazi yake mpya inaenda kwa jina la Pacha. Mle pia amefanya unyama mwingi sana, ana kazi ya moto sina inauma.
Ana kazi nyingi sana, so siwezi nikazitaja zote. Ni wewe tu ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV kupitia YouTube channel yake kwa jina la K Light, utakutana unyama kule. Drop comment yako hapo down, yupi mwingine tuishi naye ndani ya Alobo Vibe TV. Yes, make sure umesubscribe ili usipitwe na mambo kibao. Tunasema mambo kibao bao bao. Yes, tuserereke na Criminal kidogo. Shout out.
Nakuita banditi banditi we, unanipaga kwa kiti kwa chini babe, wanipa tikiti cha penja lady, kiuno mpaka kwa titi la kigai. Nakuita criminal,